Tunawakaribisha mara tena ndugu pendwa kwenye siku 10 hizi za maombi, na leo ni siku ya kwanza tunazungumzia somo linalosema MJUE YESU KAMA MWOKOZI WETU ALIYE HAI. MJUE YESU KAMA MWOKOZI WETU ALIYE HAI. Fungu letu elekezi ni kwenye Matendo ya Mitume 1:1 hadi 3. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaelewa ya kwamba leo tunaalikwa kumtambua Yesu Kristo kama Mwokozi aliye hai, si kama tu wa kihistoria, bali kama Bwana anayeishi na kutenda hata mpaka leo. Kuna wale ambao mpaka sasa hawaamini kutenda kwa Yesu, lakini maandiko matakatifu yako wazi yakituonyesha kwamba anaendelea kutenda jinsi alivyokuwa akitenda siku zilizopita. Baada ya kufufuka, Yesu alijidhihirisha mara nyingi kwa wanafunzi wake. Aliwathibitishia kwa ushahidi wa wazi kwamba yeye yu hai, alikufa lakini amefufuka. Kwa muda wa siku 40 Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, na sio tu aliwafundisha, alikuwa akiwafunulia maandiko na kuimarisha imani yao. Kupitia maisha yake, kifo chake na ufufuo wake, waliweza kusema kwa ujasiri kama Paulo kwenye Timotheo ya pili 1:12 asema, namjua yeye ninayemwamini, kwa sababu alikuwa na uhakika na ushahidi ya kwamba anamwamini yule mtu ambaye alikuwa anaendelea kuishi hata mpaka leo. Katika wakati wa kipekee pamoja na Mungu na kusihi kuanza kwa maombi, huku ukiomba Roho Mtakatifu aliye neno la Mungu kuwa taa katika safari yako ya imani kwa mwaka wa 2026. Tafakari pia juu ya njia ambazo Yesu amedhihirisha kuwa hai katika maisha yako kupitia maombi yaliyojibiwa katika mwaka huu ambao umemalizika, kupitia ulinzi wake au mabadiliko ya moyo. Kwa hivyo mshukuru Mungu kwa Yesu aliye hai. Katika familia yako, wewe pamoja na marafiki, kusanyeni pamoja kwa maombi, mkimwomba Mungu awasaidie kila mtu amjue Yesu binafsi kama Mwokozi aliye hai. Kumjua Yesu binafsi ni jambo la muhimu. Waombee kwa majina wale ambao bado hawajamfahamu Kristo katika familia lako, na kama familia la Kristo sasa la kanisa. Katika mkusanyiko wa jioni, mshiriki katika vikundi vidogo vya maombi vyenye vizazi tofauti, mkiwemo watoto, vijana na watu wazima. Ombeni pamoja mkidai ahadi ya Roho Mtakatifu kulingana na Luka sura ya 11:13, ili atuwezeshe kuwa mashahidi hai wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kifupi ya somo la leo, ujumbe muhimu ni kwamba Yesu yu hai leo. Bwana Yesu asifiwe. Na anaita kila mmoja wetu tumjue, tumwamini na tumshuhudie kwa ujasiri kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Basi andaa watu 10 ambao utakuwa unaombea na tuilipe kwa maombi. Baba mtukufu, asante kwa somo hili ambalo linatujulisha kwamba wewe Yesu Kristo ulikuja kufa ukafufuka, mpaka sasa uko hai. Njoo uendelee kuwa hai katika maisha yetu, tupatie neema ya kuonyesha kwamba sisi ni Wakristo. Naombea watu 10 hawa ambao huyu mtu anawaombea pia na shida zake, changamoto zake, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Ikiwa utakuwa pengine na ushuhuda, unaweza kufanya video ama comment na kutumia, tutajua namna ya kufanya ya kuitumika.